Ya Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Ya leo tunapata siku yetu ya pili katika mafundisho yetu ambao tuko tunajifunza juu ya kichwa cha Yohane. Kichwa cha Yohane, kanisa la Mungu.
Kichwa cha Yohana.
Kichwa cha Yohane. Kichwa cha Yohane. Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko tunajifunza juu ya kichwa cha Yohane. Kichwa cha Yohane tunasema ya kwamba kinaoza. Tunasema ya kwamba kinaoza, kinanuka na kinatoa harufu katika sahani yako. Nilipendelea sana hiyo, na katika hii tuko na mambo mengi, lakini ningelimwalika msomaji wetu mzuri, na hapa sijue kama tutakuwa na deba leo, tuchangie shibote hii neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona tuchangie hii neno, tusome 17, 18 ya Marko sura yake ya 6 na 19 na 20. Ile mistari hii ni kwanza. Sijue batu ya Mungu, nataka msomaji wetu wakati unafika kumstari wake wa 19 soma. Wakati unafika ku 20 soma. Mtu wa Mungu, na kukaribisha kuwe na Biblia. Na kukaribisha kama huna Biblia msomaji, ngoja kwanza batu ya Mungu benye banakimbia baende kamata Biblia. Hii mstari wa 19 na hii mstari wake wa 20, nataka tusome Biblia, kila mtu aelewe, asikie.
Niko hapa mtelefoni.
Kama tutaingia mudeba, kila mtu alete mchango yake, alete mawazo yake. Lakini nataka kusema neno moja wala mbili ili Kristo akupe neema katika jina la Yesu. Karibu mama kwa usomaji mzuri.
Amen.
Karibu.
Amena.
Amena.
Na tunasoma katika kitabu cha Marko sura yake ya 6 mstari wake wa 19 na
Mstari wa 17 mpaka 20. Sasa 19 njo ukazi, manake usome. 20 usome. Amen.
Amena.
Amen.
Marko 6 mstari wake wa 17 mpaka 20.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu, akamkamata Yohana, akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa
Sikilize 19, ngoja kwanza. Kila mtu asikilize, wote mwenye ana Biblia asikilize 19. Karibu na kanisa la Mungu. Hata tuko manyumbani kwetu, tujue kama tuko kukanisa, tuache vitu ya kuparapara, tuikale tusikilize neno la Mungu. Kristo atupatie neema kwa jina la Yesu. Karibu mama, soma 19. Karibu.
19 inasema hivi: Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. 20. Maana Herode alimwogopa Yohana, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda.
Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana. Naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amena.
Amena.
Acha nifanye hii yenye bandugu yetu Bakatolike banatusaidiaka nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hii ndiyo neno la Mungu. Amen.
Amen.
Nahitaji leo tuzungumze neno la Mungu.
Masikio.
Likupe neema, linipe neema. Jana nilikosa mahame. Jana sikusikia maamina, jana sikusikia maamina. Watu wa Mungu, leo tunataka zungumuza juu ya ukweli inalumaka. Ukweli inajua kuluma. Batu ya Mungu, ukweli inalumaka.
Yes.
Na ukikuwa mtu wa ukweli, uvumilie matukio mabaya.
Amen.
Ungoje tu matukio mabaya.
Ndio.
Usiwazie kama unasemesha ukweli utapendwa, utafurahiwa. Ni kichwa cha Yohane tu.
Amen.
Ni kichwa cha Yohane. Kama uko mtu wa ukweli, ni ngoja kichwa cha Yohane kitaruka.
Nikisema nisiseme nitakufa tu.
Sikilize maandiko hapa. Hii 19, na njoo mimi nataka tusimamie hapa kwanza. 19, yule naye yule Herodia akawa akimuvizia, akataka kumuua asipate. Halo?
Halo.
Herodia akawa anamuvizia na anatafuta gisi ya kumuua, lakini anakosa. 20, sikiliza. Bibi na bwana hapa, bibi iko na vizia gisi ya kuua tunjo anakosa. Lakini sikiliza mwanaume, maana Herode alimwogopa Yohana. Halo?
Hello.
Ni maneno ya Mungu hii kanisa.
Ndiyo.
Maana Herode alimwogopa Yohane, akimjua kuwa ni mtu wa haki.
Amen.
Kama kuko mwenzangu na mwenda mbingu hapa aseme amena tu.
Amen.
Alimjua ya kwanza ni mtu wa haki. Ya pili ya ile akajua kama huyu mtu ni mtakatifu wa Mungu. Alijua ya kwamba huyu mtu ni mtakatifu. Me bibi anavizia, iko natafuta tu njia ya kuua. Lakini macho ya Bwana anaona hata huyu mtu anakia kuniambia ukweli, iko mwenye haki na iko mtakatifu wa Mungu. Sikiliza, akamulinda na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, akaregrete, nimefanya nini? Wakati alimsikiliza akaregrete, akajutia mabaya, akajutia mahovu, lakini huku ngambo ingine anavizie ko natafuta njia ya kuua.
Kichwa cha Yohana tu. Yes.
Anakosa njo, lakini iko tayari kwa kuua. Haiko mie, ni neno la Mungu.
Amen.
Unichukie bure, sijamaliza kusoma.
Amen.
Amen.
Nimepata habari ya msiba leo na nimelia sana. Na mimi nasikia kusikitika sana. Kuna pastor na Mungu alikuwa anamtumia sana, ametuacha leo tokea saa 6 usiku. Huyo baba, wakati ninasikia habari ya msiba yake, Ninarudia nyuma, ninalia mara ya pili. Na nimejaribu kuita nisikie amekufa kwa hali gani. Huyo baba yake alikuwa ni kiongozi wa Bakatoliko mwenye anasimamiaka kama ni paroisse kama ni kijiji ile sijui banamwitaka nani, ni kiongozi banamwitaka nani?
Kiongozi tu.
Banamwitaka muongozi.
Kiongozi.
Banamwitaka muongozi. Nisikilize kanisa, ni Bwana Yesu akupatie neema. Ni ya matukio ya leo. Sasa wakati mmoja alikuwa anapita, kumbe akasimama kwa mbali, na mie nilikuwa na ubiri ile tunaita hadharani ama mkutano ya nje. Akalisikia neno la Mungu likamgusa, lakini akaogopa familia yabo
Jini la Katolika.
kukuya kujitokeza. Akanifata sawa vile Nikodemu, akaniambia nimesikia neno la Mungu na mimi nasikia kuchomwa, nasikia kuguswa. Nikaikala na yeye hivi, nikamfungulia maandiko matakatifu tukasoma. Akaniambia nasikia tena kuchomwa zaidi, inanipasa nifanye nini? Nikamwambia nakupasa ubatizwe. Akaniambia mimi nakubali kubatizwa, lakini bakwetu basijui. Nikamwambia sawa. Na ile maoperasio ya vile njo na mimi napendako. Tukatia manguo mshakoshi, tukaenda mimi na yeye. Tukakuwa tusabe tuko nafanya promenade, na sababu ilikuwa mchana, mie nikaingia tu mmai, niko saa mwenye niko natafuta kunawa, hakuna vile vya kuomba kunyorosha mikono, ni kuomba kiroro tu. Na wakati nikamsinyale naye akakuya, akaingia mmai, ikakia fika pale nikanyorosha mikono mbele za Mungu kwa kuamini kwako la kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tik tak, tukatoka mmai. Ule mtu baada ya pale alipokea vipawa kanisa. Vipawa, kama unasikiaka vipawa kumupitia, nilikuwa naisha kuwa na bapastere tu bakutoka kumakanisa. Baraza nilikuwa naanza simamia ya 47 pasteur. Huo unasikia kanisa la Bwana. Ile Bukavu ilitikisika. Quatre kwa yote ya Bukavu batu balikuwa banatoka banakuya kukanisa.
Amen.
Kanisa hii mko nasikia niko nabambia, kuna wakati tulikuwa nafikia mke wangu iko pale, maji iko nashuka mkibambazi juu ya wingi wa batu kivukutu, manake kanisa sale yote kona yale kona kuwa plein mpaka batu inji, juu ya gisi Mungu alikuwa anatumia ule mtumishi wake. Lakini mwenda siku nikaanza kusikia mahabari na udhaifu fulani.
Yes.
Nikamuita, nikaanza kumuonya, nikaanza kumwelekeza njia ya wokovu na hali ya kumtumikia Mungu. Lakini ikafikia siku moja mpaka nilifungiwa mkanisa kuorganize batu, kuita batu banipige. Kanisa lishakaona mambo mengi mwa huyu Kristo Yesu.
Ndiyo.
Mpaka batu bengine bakanifungia mkanisa. Na rezima tulikuwa na milango mbili. Sasa huku nyuma kulikuwa mfereji mwaye, ile mfereji wa watu wa Bukavu ya Gaua. Mbo watu hakuna mtu mwenye anaweza jua kama mimi naweza pita. Kumbe bana ningoya huku mbele, ile ingine group yenyewe ilikuwa mle mkanisa kwa kuniproteger, bakanipitisha bakanishusha kanisa. Nakumbuka pia kisi Mbarara pale bali nifungiaka mkanisa bakapasula tena kanisa. Nilishaona mambo mengi juu ya kusema ukweli, kweli, kweli, kweli ya Mungu.
Kichwa ya Yohana.
Kichwa cha
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Leo nimepokea habari ya huzuni. Wakati nimesikia ule baba ametuacha, nimejikaza kuuliza habari yake na amekufa namna gani. Na tunasema yote kwa Bwana Yesu tu. Batu ya Mungu, watu hawatake waambiliwe ukweli.
Watu hawatake usemeshe ukweli. Kila wakati ukweli yote naletaka matengano. Ukweli yote naletaka division. Ukweli yote mtu anachukiliwaka, mtu anachukiliwaka. Na njo maana Bafaransa banakuwaka na neno mwenye komba, banasemaka sema haiko ukweli yote njo yenye unaweza kusema, toute la vérité ce n'est pas bon à dire. Banasema ukweli yote haifai kuisema, lakini sisi tupo wenda mbingu, ukweli hatuwezi kuinyamanzia, ukweli hatuwezi, sababu Bafaransa tena banasema la vérité blesse, ukweli inalumizaka, ukweli inalumizaka.
Amen.
Na njo maana ukikuwa mtu akikwambilisha ukweli tu, anakuambia ukweli, basi weye na yeye ile siku ni mbiringa mbiringa, na anakuwa tu ijapo anakuambia ukweli, lakini kufikia hapa, ijapokuwa ni bibi, ijapokuwa ni bibi na bwana, lakini uone gisi hapa batu mbili bameona utofauti mwa hiyo message. Huyu anakamata anatia kinyongo, anatafuta jinsi ya kuua, lakini huyu akamwogopa akasema, hey, huyu mtu mwenye anafika kuniambilishia ukweli, huyu mtu mwenye anafika kusema na mie ukweli, huyu mtu iko mtu mwenye haki, huyu mtu iko mtakatifu. Sababu tuko na batu ba mingi ni ba hypocrite, batu ba mingi ni ba hypocrite, batu ba mingi ni ba hypocrite. Anaweza kukuona mjambo mubaya na hata kusaidia, na mtu anaweza kukuona mjambo mubaya na anakuencourager na anakusukuma kusudi ukufe sana. Lakini mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, batu yote abaonake sawa kanisa. Na njo maana naweza kukwambia tusiogope kusema kweli, lakini tukuwe tayari kupokea matukio yote na conséquences zote za mubaya.
Amena.
Kuwa tayari kama unajua mtu mwenye kweli, usiwazie ya kwamba utapendwa, usiwazie ya kwamba utaendelea, usiwazie ya kwamba seme mbo njo mimi nitakuwa na kibali sasa.
Amen. Amena. Mhm.
Kanisa, ukweli iko na matukio mabaya.
Amena.
Amen, amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amena.
Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu.
Amen.
Amen. Amen.
Leo dunia haitaki mtu wa ukweli.
Mm.
Na ikuanza leo, sababu historia ikuandikiwa leo.
Mm-mm.
Dunia yote haitaki ukweli.
Itoka kwa Adamu.
Na hata niko naanza ona maisha yangu, ukisikia hata kuna wakati niko nazoea kuhamakia ama kukemea kemea kanisa, tusione tuko na uchache ama tusione batu banaendelea kushuka. Shie tuimize mtu, tutafute mtu mwenye anakubali anakuwa wetu ama anakuwa wa Kristo, sababu shie hatuna nafasi ya kumtia mtu. Lakini hii kwa sababu tunajaribu kujitahidi kusemesha kweli ya Biblia na kuelekeza batu mwenendo. Usiwazie batu yote banaweza kutupenda, usiwazie kama tunaweza na mjomana, tunapashwa kuconsommer, tunapashwa kupata matukio mabaya. Bandugu yangu munisikie, tunapashwa kuwa tuna matukio mabaya.
Ndio.
Usiwazie seme tunaweza enda sawa vile moto ya mayani ya migomba ile malembelembe. Hapana, kuwaka kwetu, kuendelea kwetu iko vigumu, na tunapaswa kuwa tuna traverse kupitia mamoments mwaze ziko très difficile. Sababu gani? Juu tumeappliquer Bible, lakini tungelikuwa aba batu ba flatteur, batu bakudanganya, batu bakupamba, batu bakuautoriser kila kitu, bakutokuona bêtise me, ni yote tukukuwa tunasemaka amina haleluya, amina haleluya, na kuambia kama bonde la baraka hatuna nafasi ya kuweka watumishi leo, kama bonde la baraka hatuna nafasi ya kutia watu, kama bonde la baraka tulisanza kuhesabia hata mu maelfu. Lakini unakutana leo mtu anakuya sana kutana rigueur neno la hatuna rigueur, lakini tuko na neno la Mungu sana kutana tumeappliquer neno la Mungu, anaona mi siwezi kutembea na haba, sababu anatuona she tuko wajinga, tuko viwe.
Ndiyo.
Sasa ile bujinga yetu inalomba tuikubali, tuiconsommer batu ya Mungu. Ndio maana ninakwambia hivi, ukweli inalumaka,
Amen. Ndiyo.
ukweli inalumaka.
Ndiyo kabisa.
Batu abatake baambiliwe ukweli,
Amen.
Mhm.
mutu atake ambiliwe ukweli na mabaya na mahovu yote, wewe tukuye na masengera na masengera na masengera na masengera na masengera, na hata kuwa na kuitikishaka horia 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 pale mnatembea, japo ni uongo na upotovu.
Hapana.
Hapo sasa papa.
Mais lakini hapa tunatiwa moyo ngambo moja.
Mungu tuhurumie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijapokuwa huyu mama anakania, huyu mama anavizia, lakini huyu baba anaona vitu vingine vingine.
Ndio.
Kuna batu wenye moyo yabo iko tayari kupokea ukweli. Ndio maana usishindwe, hata inaweza kuwa na matukio mabaya, hata inaweza kuwa na maconséquences za mubaya, hata inaweza kuwa na kinyume vyenye vinaturudilia ni mabaya, lakini kuna batu pia benye biko tayari kupokea ukweli. Kuna lakini ni pourcentage ya kidogo.
Amena, na njo yetenda mbingu hiyo kidogo.
Bwana Yesu atusaidie.
Atusaidie sana. Sana kabisa.
Jana kumbe tulikosa mama Eme. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Naye yule Herodia, kama unapenda kusikiliza historia sana, tulisema historia jana. Leo tunaikuwa tu ni kuneno la Mungu, tunaendelea. Na sikuwake na ile habitude ya kurudilia mafundisho tena ya jana yote juu ya kugagner temps. Na hapa kuko maneno ya mingi yenye naweza kunisaidia, naweza kutusaidia kwa maisha na safari ya kwenda mbinguni. Naye yule Herodia akawa akimvizia. Unasikia kuvizia?
Ndiyo.
Manake kukuvizia, usiwazie kama mtu mwenye anakuvizia anabaki yake ko tranquille wala anajifungia kwake. Hapana. Kama mtu anakuvizia ni mtu anaanza kuwa ako anaenda na kutafutisha kwenye unapita, kwenye juu anatafuta akupate, amekuvizia. Iko anatafuta namna gani anaweza kukupata. Sasa hii roho ya kumvizia Herodia, kumvizia Yohane ilikuingia ndani yake mara moja, akaanza kumvizia. Aye huyu anaweza kuya kuniambilisha ukweli, aye huyu anaweza kuya kusema ukweli. Kanisa, hautatembea sawa na gisi moyo yako inataka, na dunia haikuumbwa kwa ajili yako.
Amen.
Dunia iliumbwa kwa ajili ya Mungu. Mungu iko na shabaha na dunia yake. Lakini batu habatake kuambilishwa ukweli.
Mungu
Batu habatake ukweli, kanisa la Mungu. Ukweli yote naletaka matengano. Ukiambia mtu ukweli, kubali kuchukiliwa, kubali kutupiwa mawe, kubali kupigwa, kubali kusemewa, kubali majina yote yenye banaweza kukupanga, kubali conséquences. Conséquences ziko mingi kuliko furaha yenye tunaweza kupata.
Amen.
Amen.
Juu ya ukweli. Na hii ningeliitafutia nje, lakini nikikupatia maisha yangu, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu yenye mimi nilishafikia kuona, sababu najitahidi katika neno la Mungu, najitahidi kuorienter watu, najitahidi kabisa katika maisha ya kiroho kila siku ya maisha yangu. Najitahidi sana kuambilisha batu neno la Mungu lenye kuwa na uhai. Sasa kumbe na makanisa na batumishi habatake ukweli. Batu ya Mungu habatake ukweli, habapende umwambie ukweli, umudanganye, umwambie bongo, umuflatter, anafurahi kabisa na sadaka. Mimi nakwambia na sadaka, na sadaka. Wenda na hii niko nasema, ukiangalia hata hapa niko hapa ku Bonde la Baraka, sinisha kuwa na masiku ya mingi hapa. Alo.
Halo.
Hatupatake sadaka seo. Nishaona kama mtu mmoja, mtu mbili ndio anasema, "Baba mchungaji, na mimi nakukumbuka." Iko pourcentage ya kidogo. Lakini aba bajikisere, aba bajikisere haba. Kama kila siku iko na batoa mofranga nyie bote.
Ndiyo.
Hii niko nabambilisha ni ukweli ya Mungu.
Ndiyo.
Kama hapa mnaniuziaka na makoti, na machakula, na manini, Kama mimi nangengaka kila siku na kila mwezi, lakini kwa kusemesha ukweli hapana.
Hakuna.
Mimi siwezi, wewe mwenyewe ukulaki moja ya 10.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu.
Amen.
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 Hapa niko nasikia mafuta ya Mungu iko juu yangu.
Ndiyo.
Amen.
Na niko nasikia juu kwa kweli, kanisa la Mungu. Acha niende mwaiba Faransa wanasema. Juu nikisema nisemeshe ukweli yote kubonde la Baraka, naweza kubapanza.
Tuseme kweli. Unasema
Sababu kanisa la Mungu watu hawatake kuambiliwa ukweli.
Aha.
Na ukweli yote unaona mimi niko mchungaji.
Baba yetu tuambie, sie tunahitaji ukweli.
Ndio waseme
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha turudie kuneno la Mungu.
Ndio.
Maana Herode alimwogopa Yohane. Herode mfalme. Yeye alimwogopa, akamwona huyu ni masihi wa Mungu, akaona huyu ni mpakaliwa wa Mungu mafuta. Akamwogopa. Mtu ambaye amepata ile ujasiri, mtu mwenye anapata ile nguvu ya kukuya kumwona na kumwambia hii tendo yenyewe unafanya kukamata mke wa ndugu yako iko jambo yenye iko marufuku, yenye haikubaliwe, yenye haikubaliki, ni mjamini wapi? Ya pili akakuya kuona huyu mtu ni mwenye haki, iko na haki. Juu bengine batu yote baliogopa, nani anaweza kusimama? Nani anaweza kumwendea mfalme? Nani anaweza kumwambia huyu mtu mwenye ananyang'anya grand frere yake mwanamke, anakamata bibi ya mkubwa yake, na kwa mama yetu mwenye mkukua jana, na ufate tu ile mafundisho yote utasikia mzuri. Huyu mwanamke pia alikuwa mtoto wa mkubwa yabo. Alikuwa mtoto wa mkubwa yake. Manake alikuwa baba huyu mkubwa mwenye alikuwa na bibi alikuwa kwanza naoa mtoto yake, sababu huyu mwanamke aposha muita ba mdogo. Sasa mkubwa mdogo anakuya tena ananyang'anya mkubwa mwanamke, anakamata na huyu mwanamke. Ile yote haikutokana na ufalme, lakini ilitokana na njama ya huyu mtoto mwanamke ambaye anaitwa Herodia. Yeye alitamani na akapenda. Sasa hakutaka mtu akukuya kubadilisha mawazo yake ama kushanje akili yake. Hakutaka hatoke muovu na maovu yenye komwayo. Unaona kanisa la Bwana, kuna vitu vingine vyenye tunaingia ndani, kuna vitu vingine vyenye tuko ndani, kuna vitu vingine vyenye tuko tunafanya la hauwezi ile nyona uko mwayo unaona kama njoo kweli, njoo kweli, lakini mtu akukwambia geuza mawazo yako, hii njoo njia ya Mungu, hii njoo kweli ya Mungu, hii njoo Mungu anataka, hii ndio neno la Mungu, kanisa la Mungu. Conflit inaingia.
Conflit inaingia.
Wanataka sasa kichwa cha Yohana. Wana akili.
Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu.
Amen. Tutatafuta mahubiri na tunaikosa. Mungu atuhurumie.
Kanisa alimfunga tu, akamlinda, na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana. Aye weye mtu lisajua kama huyu ni mtu iko na haki, huyu mtu mimi namuogopa, huyu mtu ni mtakatifu wa Mungu, namna gani unaweza endelea kumulinda? Uko nasikia hipokrizia batu. Unasikia hipokrizia alishajua verite na naona kama huyu mtu ni mtu wa Mungu, ni mtakatifu wa Mungu na iko mwenye haki, lakini anaendelea kumfunga. Halo?
Ili tupate njia ya wokovu. Halo, amena.
Sikiliza. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha Sa wakati alikuya kumwambia, iko namusikiliza kwa furaha, iko namusikiliza kwa furaha, anaona huyu mtu, lakini ile roho ya kusema amwachilie, roho ya kusema amwachilie haiwezi wezekana. Na huku kubaza arrière kuko mtu mwenyeko na mufile, kuko mtu mwenyeko na muwinda. Njo maana mimi nakwambia ba mama, tuko
Tuko baba, tuko amena.
Amena, tupo.
Habari ya ndoa usipime kuigusia mkanisa.
Mm.
Habari ya ndoa, huyu baba haikukuwa volonté yake kwa kumfunga Yohana, lakini sababu iko na mama mwenye anamchochea, aliendelea kumulinda ingawa alimsikiliza kwa furaha. Huko unanisikiliza kanisa la Bwana?
Ndio.
Na mtu mwenye alimonter hii kitu ni mwanamke. Kama alikuya kufikia kuolewa ni mwanamke.
Ndio maana tutakosa mbingu sie wanamke. Mungu atuhurumie.
Ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, kanisa la Mungu, we mwenye uko unanisikiliza. Biblia yangu inasema hivi: kuna njia ambayo inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, mwishowe ni njia ya uharibifu.
Amen.
Na hivi vitu vya dunia, nafurahiaka kitabu ya Wagalatia inatuambia hata tungelipata dunia yote mzima na kukosa ufalme wa Mungu. Kupata dunia yote mzima na ukosa ufalme wa Mungu.
Ni bora mwana kwa ufalme wa dunia kuliko
Batu ya Mungu, kanisa la Mungu, na kualika muupendo wa Yesu Kristo.
Amen.
Ishi neno la Mungu.
Amen.
Tembea katika unyenyekevu, tembea katika upole, tembea katika utulivu. Uwe mtu wa kusikia na kusikiliza neno la Mungu. Uwe mtu wa kutembea na kutia neno la Mungu kwa matendo. Tuko na batu hapa depuis tulianziaka bonde na ni Bakristo ya bonde la Baraka, na ukimkutana anasema juu ya bonde la Baraka, sadaka yake haiyaingia, hawezi toa sadaka.
Ndio maene wale.
Hawezi toa sadaka, hawezi toa michango, hawezi toa cha kumi, hawezi toa. Unajiuliza, na hakuna kwenye anaitoea kasema anakuwaka na kanisa kwenye na wakati mnahubiri hile yeye na mchoma kabisa na mlunguza. Na wakati hapa tulianza kuingia kusema tutafute gisi ya kushauriana ku mambo ya sadaka, fujo fujo, na inaleta vurugu, na unakutana mtu anatuona seme tunakuwa bapagani juu ya ni jutu ya kumwambia njo kweli ya Biblia.
Yesu tuhurumie kabisa.
Hatutageuza Biblia, na unajiuliza ni Ukristu wa aina gani? Mtu hapendi kuambiliwa ukweli, ni kuambiliwa tu ukuye tuombe, ukuye tuimbe, na unakutana ni mtu anaweza pita kwa madhabahu. Njo mimi najiulizaka, utaweza ambia watu wengine ni nini na wewe kwanza huko mfano?
Hapo sasa Mungu tuhurumie.
Kama wanakupanga kimbia, katala, useme hivi, tafadhali, haiko zambi. Juu sitakuya kusimama nidanganye batu, nibambie batu vyenye mie siwezi kuishi. Na iko mikoshi uko na kanyagisha migulu yako kumazabau.
Mungu atuhurumie.
Iko lahana kukanyagisha migulu yako kumazabau, kujiita ama kujifanya kuwa mtumishi na uishi utumishi wa Mungu. Iko laana kanisa la Mungu. Hata tunafunga kinywa, tunafunga macho, tunaangalia tu, lakini ukweli ndiyo hiyo.
Ndio.
Ukweli ndiyo hiyo.
Tusamehe Baba, tusamehe.
Kisha utapenda kesho bonde la baraka liendelea hii. Utapenda huyu mtu mwenye anaambiliwa hivi kesho aonekane sababu gani? Hata tutupia lubonde la baraka letu na anajiendea, anajifanyia vingine vyenye anajitakia.
Yesu tusamehe. Yesu tusamehe Baba.
Lakini hiyo ni ukweli. Hauwezi pita kumazabau, hata kuimba, hata kuongoza, hata kanisa la mkuko, hata wakati tuko tunapoteza wakati yetu wenyewe ungelilala hii saa, ungelilala unafuta busingizi na kokota blanketi unajilalia yako paraporo ya kusema na mie mimi nakuya kujiandikisha mbele za Mungu juu au uko nil pare au uko fasi. Niku Mungu hauko, niku dunia hauko, uko uko tu. Njoo Biblia katika kitabu ya Ufunuo sura yake ya 3:20.
Ana 13, 13, 15, mimi nawaza anasema ya kwamba afadhali ungelikuwa moto ama ungelikuwa baridi, ni afadhali ungelikuwa juu. Kama unajiita Mkristo unapashwa kuishi neno la Mungu, lakini wa kukwambilisha ukweli, ukweli yote naletaka matengano.
Ndiyo.
Batu ya Mungu, Herodia